Kwa hivyo tuangalie mtiririko wa toba ya Kalia. Nilikuwa nakwambia kuwa Siri na Jack Masumbuko wanatokea wote wanatokea katika kijiji cha Ngomongo na walisoma shule moja na wao wanaishi kama dugu iwapo, lakini si wao si madugu. Wakati tunaanza tunaambiwa Bwana Kalia anampigia simu nani? Jack Masumbuko na kumweleza kuwa wanapaswa kwenda katika runinga ya nini? Ya Kikwetu. Saa ngapi? Alisema wanapaswa kuwa runinga ya Kikwetu lini? Eh? Siuangalie hapo kwenye kitabu nisomee. Kuanzia saa 1. Kwa hivyo walikuwa wanapaswa kuwa pale yeye Bwana Kalia, Bimshewa ambaye ni mamake Siri na Jack Masumbuko. Na akawaambia kuna jambo ambalo nataka kuambia wapi? Pale kwenye runinga, si ndio? Tunarudishwa nyuma na mwandishi kuelezewa kuwa hata si kurudishwa nyuma, kwanza tunaelezewa kuwa Jack anawekeza kwa ajili ya masomo. Yaani anaweka pesa zake akiba ili aweze kujifadhili kusoma, si ndio? Chuo kikuu, si ndio? Na ndio maana tunaona kuwa nini? Ana nini? Ana longi moja, si ndio? Ambayo anafua na kuvaa. Ndio maana tunaambiwa si kwa sababu hana pesa, zile pesa anazo anawekeza ili kufanya nini? Kuendeleza masomo. Siri tunaelezwa kuwa Siri mwanao Bwana Kalia na Bimshewa huwasiliana na wazazi wao na wazazi wake kupitia nini? Skype, si ndio? Na Skype yote njia hii ya Skype huja kuunganishwa na nani? Na Jack Masumbuko, si ndio? Kwa hivyo Jack Masumbuko huenda nyumbani kwa nani? Kwa Bwana Kalia, kisha anawaunganishia. Tunaenda kwenye ukumbi wa mahojiano pale kwenye runinga. Runinga ni runinga ya nini? Ya Kikwetu, si ndio? Katika kipindi cha Nyumbani ni Nyumbani ambacho kinaongozwa na mtangazaji yupi? Jane Gathoni, si ndio? Na Jane Gathoni anawakaribisha na anawapa tasharubati, si ndio? Pia tunaelezwa kuwa Bimshewa anafundisha wapi? Tusomee hapo. Nagoja.
Ukurasa 70, aya ya 3.
70. Aya ya 3.
Binti mtangazaji wa zamu siku hiyo alitabasamu na kuwakaribisha wageni kwa sharubati ya machungwa waliowekewa kwenye glasi mezani. Mwenyewe alikuwa mrembo kupindukia na mavazi yake yaliingiliana sawasawa na mada alizoshughulikia katika kipindi chake cha Nyumbani ni Nyumbani. Alizungumza Kiswahili kwa ufasaha uliomfurahisha Bi Mshewa ambaye anafundisha Kiswahili katika shule ya upili kule kule walikosoma Siri na Jack. Kila mara akitabasamu na kuzingatia kichwa kama ishara ya kukubaliana na mtangazaji.
Vizuri sana. Kwa hivyo anafundisha Kiswahili katika shule ya upili ya nini? Ya Kayole, si ndio? Pia Bi Jane Gathoni anasema kuwa wamemjua Siri kupitia mchango wake katika Facebook na nini? Twitter. Kwa hivyo tumeambiwa kuwa Siri Kalia ameishi Uchina zaidi ya miaka mingapi? 5. Na ndio miaka 5, na anaulizwa na Bi Gathoni kwa nini Kiswahili chake kina ufasaha hivyo. Kwa hivyo naye Siri akamwambia kuwa anakumbuka akisoma riwaya moja ya Mwisho wa Kosa na akaona ule mhusika nani? Monica, ambaye hakuwa anafanya nini? Tusomee sehemu hiyo.
Kurasa 71.
71, soma.
Aha, nashukuru kwa utambuzi huo. Nikiwa katika shule ya upili niliwahi kusoma riwaya yake Buhani iitwayo Mwisho wa Kosa. Nilimchukia mhusika Monica kwa jinsi alivyokengeushwa na maisha ya Ulaya alipoenda kusoma.
Kurejea kwake nyumbani kulileta majonzi, majuto na masikitiko badala ya furaha na amani. Wale waliomuenzi wakati hana elimu hiyo na hata kumtunza aliishia kuwaona kama hawana maana na akawa anawakejeli.
Haya, vizuri eh. Na pia kuwa na aliambaa yani lugha yao kabisa ukisoma ule Mwisho wa Kosa. Kwa hivyo anamweleza Bi Jane Gathoni ameweza kushikilia lugha ya Kiswahili kwa kufanya hivi. Anamwelezea mambo matatu. Kwanza anasoma riwaya na tamthilia mbili, si ndio? Pia anasoma nini? Diwani ya mashairi na kujadili mada kwa Kiswahili na nini? Na Wachina. Tunarudishwa nyuma na Siri. Anakutukumbusha lile shindano la kidato cha nne. Na wakati anataka kutukumbusha kuhusu shindano hilo, Bwana Kalia anakwenda wapi? Msalani, si ndio? Anajaribu kumpigia nani? Siri, si ndio? Ndio amwambie kuna wakati katika maisha yake hapaswi kufanya nini? Kuzungumzia, si ndio? Lakini Siri afanye nini? Achukui simu. Kwa hivyo tunaelezwa katika wakiwa shindano la kidato cha nne kulikuwa na mashindano ya somo la nini? La sayansi. Na tunzo likuwa chuo kikuu cha uhandisi cha wapi? Kwenda chuo kikuu cha uhandisi wapi?
Nchini.
Kufadhiliwa. Tusomee sehemu hiyo. Yule ambaye atashinda atatunzwa kwa
Kurasa 72.
72.
Aya ya 3. Kulikuwa na mashindano ya somo la sayansi miongoni mwa shule ya upili katika kaunti yetu. Wapenzi wa kusema hilo, kama mimi na mwenzangu Jack, tulijitahidi kuandaa miradi kwa ajili ya mawasilisho. Tuzo ya mshindi ingekuwa kupata ufadhili katika masomo kuanzia shahada ya kwanza hadi shahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha uhandisi. Wadhamini wa tuzo hiyo walikuwa wataalamu wa uhandisi kutoka Uchina. Walipewa fursa ya kujenga maabara ya kisasa katika shule teule nchini. Katika kuimarisha uhusiano zaidi kati ya nchi yetu na Uchina, aghalabu walitoa tuzo kila mwaka kwa shule za maeneo mbalimbali.
Haya, vizuri. Kwa hivyo ufadhili ulikuwa si wa shahada ya kwanza hata ya pili, si ndio? Katika chuo kikuu cha uhandisi. Kumbuka Siri na Jack walikuwa wanasomea shule ya upili ya nini? Ya Kayole, si ndio? Na wote nani alikuwa wa kwanza? Jack ndiye alishinda wa kwanza, si ndio? Kisha akafuatwa na nani? Na Jane, na watatu alikuwa nani? Alikuwa Siri bin Kalia. Kwa hivyo wakati akizungumza kijasho chembamba kikaanza kumtoka Bwana Kalia. Tunaelezwa kuwa hata formula ambazo wakati huo zimeandikwa kwenye vitabu ambazo alitumia wakati huo Jack ziko kwenye vitabu, si ndio? Zimetiwa kwenye vitabu, lakini zimeandikwa kwa majina ya nani? Zimeandikwa kwa majina ya Siri, lakini formula hizo ni za nani? Ni za Jack. Kwa hivyo yeye anasema kuwa waliitwa wakaelezwa kuwa wakati wa mashindano waliitwa na mkurugenzi mkuu wa shirika akawaeleza Jack ndiye wa kwanza akiwa na asilimia ngapi? 98. Jane ndiye wa pili na 97, na Siri alikuwa watatu na 90. Kwa hivyo waliitwa pale ofisini wakaelezwa hivyo. Lakini wakati kabla hawajatangazwa, Siri akaangalia kwenye dirisha, si ndio? Akiwa kwenye ukumbi, wakaona babake akienda kwa ofisi ya mkurugenzi. Lakini hakuwazia lolote kwa sababu babake alikuwa mmoja wa wanakamati, si ndio? Lakini wakati sasa walianza matangazo, nani alikuwa wa kwanza walitangaziwa sasa? Siri ndiye alikuwa wa kwanza, wa pili alikuwa nani? Jane Kembo, na watatu alikuwa nani? Jack Masumbuko. Kwa hivyo kila mtu akatunzwa na hawakuwa na muda, hawakupewa muda wa kufanya nini? Wa kulalamika, si ndio? Hawakuwa na muda wa kulalamika, kitabu kinasema hivyo. Kwa hivyo wakapelekwa hotelini Chamcha na Bwana Chang. Kwa hivyo sasa si unajua sasa Siri kwa sababu ndiye amekuwa ndiye wa kwanza, amesema kama wa kwanza, sasa atapata ufadhili wa shahada zote mbili. Shahada ya degree na nini? Uzamifu. Yaani atapata degree and masters, si ndio? Atafadhiliwa. Naye nani alikuwa wa pili? Anaitwa Jane, si ndio? Jane Kembo pamoja na Samani Jack walipewa nini? Shilingi 10,000, si ndio? Jack shilingi zake 10,000 akampea nani? Bimshewa, si ndio? Amwekee. Kisha hizo pesa ndio alipewa na Bimshewa kuanzia biashara yake ya kuuza nini?
Viatu baadaye, wakati ambapo sasa nani ameenda Uchina? Siri. Sasa Jack Masumbuko hakupelekwa shule. Hakupelekwa shule, si ndio? Kwa hivyo ina maana kuwa alivunja ahadi ambayo walipewa wazazi wa Jack Masumbuko kuwa watamsomesha mwanao, si ndio? Na tumeambiwa wazazi wa Jack Masumbuko walifanya nini? Walikufa katika ajali ya nini? Ya barabarani. Kwa hivyo wakati alianza ile biashara Jack alianza kupata faida nyingi, si ndio? Bimshewa akafanya nini? Akaanza kuona wivu, akamwambia ampe nusu ya nini? Ya faida, si ndio? Nusu ya faida ati ni kuwalipa kama nini? Ni shukrani, akaita shukrani ya wazazi. Soma hapo. Hey, tulisoma pamoja hapa, akamwambia ni shukrani ya wazazi.
Kurasa 73.
Ukurasa
73.
73.
Muhimu kutaja kwamba wazazi wangu walikuwa na uwezo wa kumpeleka chuo kikuu bila ya ufadhili wowote. Matarajio yangu yalikuwa kwamba wangetimiza ahadi waliyotoa kwa wazazi wake Jack siku alipofariki katika ajali ya barabarani. Kwamba wangemtunza hadi afikie kilele cha masomo yake. Maskini Jack alibaki kuuza viatu na kulipa nusu ya faida yake kwa wazazi wangu. Wakaiita shukrani ya malezi.
Unaona sasa, si ndio? Anaolipa bado nusu, na ni kwa sababu kulikuwa na tamaa ya Bimshewa, si ndio? Ndio akamuitisha hiyo. Sasa hapo ndio nani akaanza, Siri akasema kuwa atakuwa anatoa mshahara wake, si ndio? Kumsomesha nani? Jack. Akatamatisha akasema hakuna haja ya kutesa nani? Mayatima, si ndio? Na watu hufanya hivyo. Hapo ndio sasa babake akaguswa, si ndio? Akaambia Siri haina haja ya kufadhili masomo ya nani? Ya Jack. Babake atafanya nini? Atamtimizia yote, si atamlipia? Na sasa nashangaa kwa nini angemlipia hapo awali, si ndio? Na hata alikuwa ameshinda, kwa nini hakumpa bahati yake? Sasa kutoka hapo yeye wakati Jack Masumbuko alizungumza akasema yeye hana ngoa na mtu, si ndio? Amewasamehe. Ndio wote wakitoka pale wakasema kuwa walikuwa nini? Huru. Walikuwa wote wamekuwa huru. Haya, hiyo ndio huo ndio mtiririko